Bwana Yesu asifiwe kwa wote watakaonisikiliza. Na siku ya leo na hadithi fulani ambayo nataka nihadisie, na si hadithi ya kwamba nimetunga za nini, ni hadithi fulani ambayo ishaandikwa kwa vitabu huko, na yawezekana kwa wale ambao watakaonisikiliza, aza kwa wale ambao watakaoniona, yawezekana ushawahi kuisoma mahali. Kwako nitakuwa kama nakukumbusha, na lengo ni kukufanya ujielewe ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ukiwa katika hali fulani ambayo tutaingia huko. Yes, story yenyewe iko hivi, kuna mambo matatu, aza kuna vitu vitatu ambavyo nitakavyoviongelea katika hiyo story. Tutaongelea kisima fulani katika hiyo story. Kuna kijana tutakayemwongelea ambaye anaitwa kwa jina la Mathayo. Afu kuna kijana mwingine ambaye tutakayemwongelea ambaye anaitwa kwa jina la John. Katika story hii hayo majina sijui Mathayo na John, just tu nimeyaweka kwa sababu nieleweke ni kitu gani ninachokisema aza ninachokiongelea. Ya iko hivi. Kuna huyu kijana ambaye ni John. John ni mtu fulani ambaye alikuwa ni mgonjwa wa siku nyingi, na katika ugonjwa wake alisikia habari, aza alijua kwamba kuna sehemu fulani ambayo anaweza akapona, na katika hiyo sehemu ambako kuna kisima, unapoingia katika hicho kisima utapona. Nadhani ninaanza kueleweka kwa wale watu ambao washaijua hii story. Sasa kuna huyu Mathayo. Katika hadithi hii Mathayo atakuwa kama ni nani? Mathayo atakuwa kama muuliza maswali. John kama nilivyosema alikuwa ni mgonjwa, alikuwa hajiwezi kabisa. Sijui kama alifikaje hapo kwenye hicho kisima. Lakini kwa bahati sijui kama ni mbaya aidha ni nzuri, John alipofika pale kwenye kisima hicho alikuta watu ni wengi sana, na katika vile watu ni wengi, kila mtu alikuwa anapambania, kwa sababu ili upone kupitia hicho kisima ni lazima utumie, ili upone kwenye hicho kisima ni lazima uwe wa kwanza katika hicho kisima. Sasa baada ya siku nyingi John kukaa hapo, alikuwa anakosa mtu wa kumsaidia kumweka, sasa kumsukuma ndani ya hicho kisima ili awe wa kwanza, ili apate uponyaji. Akakaa hivyo siku nyingi, akaona hana msaidizi. John akakata tamaa, akashindwa na kuendelea. Waingereza anasema aka give up. Okay. Sasa baada ya siku nyingi ndo pakaja kijana fulani, aza pakatokea mwanaume fulani ambaye jina lake ni Mathayo. Mathayo akamwendea John akamsalimu, lakini alipomsalimu John alishangaa, akauliza, unaongea na mimi? Mathayo alikuwa like, yes, naongea na wewe. Oh, akamsalimia, akamwambia hivi, mimi na maswali, I mean, na swali kwako. Alosema na swali alikuwa ni Mathayo. Akamwambia John na swali. John akasema hivi, okay, sawa, una swali, lakini kwangu hakuna majibu mengi, ila nitakusikiliza. Mathayo akamwambia hivi, je, unapenda kupona? Kama nilivyosema, John alikuwa ni mgonjwa. Sasa baada ya Mathayo kumuuliza John ya kwamba unapenda kupona, John akaanza mambo mengi. Kitu cha kwanza alianza kumuuliza Mathayo, wewe ni nani? Lakini Mathayo tena akamwambia, ndugu, nasema hivi, aiza swali yangu iko hivi, je, wapenda na aza unataka kuponywa? Mathayo hakukwamia hapo. Sasa Johnny alipopenda kuuliza mambo mengi, Mathayo akamwambia kwamba tutafika huko. Johnny kwa masikitiko makubwa, Johnny akasema ya kwamba sina mtu wa kunidumbukiza katika hichi kisima. Jibu hilo la Johnny alilijibu kwa hali fulani hivi ambayo ni ya huzuni sana. Tena akaja kusema kwamba sina mtu wa kunisukuma katika hicho kisima, nina siku mbaya sana hapa. Mathayo naye akamwambia hivi, hauna siku mbaya, una masiku mengi ambayo ni mabaya, kimaanisha kwamba siku si moja ambayo ni mbaya kwako hapa. Johnny akakubali tena kwa masikitiko makubwa. Lakini Mathayo tena akamuuliza, je, wapenda kupona? Johnny akaendelea na majibu ambayo ni ajabu ajabu. Mathayo akaja kumwambia tena, unaelewa ni siku nyingi uko kwenye hichi kisima, lakini kwa nini uko hapa na hauna uhakika, aidha hakuna uwezekano hakuna uwezekano wa wewe kudumbukia aidha kuingia humu. Wacha nikwambie kitu hichi. Ukweli ni kwamba hichi kisima hakiwezi kikakuokoa, aidha hauwezi ukapona kupitia hichi kisima, lakini unachokihitaji ni mimi hapa. Johnny hakujali, akaendelea kusema kwamba watu wengi wanaingia mbele yangu kwenye hicho kisima, ndio maana siponi, wananionea sijui nini. Lakini Mathayo akamwambia tena, sitaki kujua kwamba ni nani ambaye anaingia katika njia zako. Sitaki kujua kwamba ni nani anayekusaidia. Sitaki kujua kwamba ni nani ambaye hakusaidii. Ninachotaka kukijua kutoka kwako, je, wataka kupona? Mathayo alipoangalia katika macho ya John, aliona kwamba ndani mwake kuna kosa kitu fulani ambacho ni matumaini. Kwa sababu kabla ya kufika pale alitumaini ya kwamba atapona, lakini baada ya kufika pale mambo yakabadilika. Mathayo ndo akamwambia kwamba naelewa kinachoendelea. Ukweli ni kwamba haupendi tena kujijengea aza kupata tumaini nyingine ambayo ni ya uongo kutoka kwako peke yako. John akalia, akalia kwa huzuni. John akalia sana John, lakini Mathayo tena akamwambia kwamba hakuna budi ya kulia, unachokihitaji ni mimi hapa. Je, wataka kupona? Baada ya John kuelewa kama ndani mwa Mathayo kuna kitu fulani ambacho kinaweza kikamponya, ndo akafikia hatua ya kukubali na kusema ya kwamba yuko tayari, anapenda kupona. Na kitendo cha yeye kujua na kuelewa ni kitu gani ambacho Mathayo anamwambia, John akaanza kusikia ndani mwake kuna nguvu fulani. Akaambiwa kwamba okay, kama unapenda kupona, chukua kila kilicho chako uondoke.
Tony akawa anashangaa, ala, ni nani huyu? Na alipopenda kusimama, mtu ambaye alikuwa hajiwezi kwa muda mwingi sana, alikuwa hawezi kutembea bila kisima. Kwanza ake aliamini ya kwamba hakuna uwezekano wa yeye kupona bila kisima, lakini kupitia yale maneno aliyoambiwa na Mathayo akayaamini, wala Mathayo hakumgusa wala hakumwambia kitu kingine. Kupitia kule kuamini yale maneno ambayo Mathayo alomwambia, jamaa akapona. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kunao uwezekano wa kupona kwa hali yoyote ile. Haijalishi ya kwamba watu wengi washakukatisha tamaa, haijalishi ya kwamba kuna zile sehemu ambazo uloziamini ya kwamba zitakuponya, aza zitakusaidia katika matatizo yako, zisipokusaidia kwamba ndio ukate tamaa. Hapana. Watu wengi tunashindwa kuendelea kwa sababu tunaamini sehemu fulani, kwa sababu tunategemea sehemu fulani, aza kwa sababu tunawategemea watu fulani. Mtu wa Mungu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakusaidia kama vile unavyopenda. Kiasi kuna wale ambao watajitoa kwa ajili yako, kwa ajili ya mambo mengine, lakini kumbuka ya kwamba nao wana mambo yao, lakini kuna mtu fulani ambaye yupo kwa sababu yako, wao wako kwa sababu ya mambo yao. Maandiko katika kitabu Biblia kwamba anatuambia kwamba Mungu wa mbinguni anatuwazia sisi mawazo mema. Kwa hiyo katika story nilitaka kusema kwamba Mungu wa mbinguni hajachoka. Na kama nilivyosema mwanzo ni kwamba ni story fulani ya Yesu alipokutana na mgonjwa fulani, Yesu akataka kumjulisha yaliyo mapenzi ya Mungu. Mgonjwa akaanza kuongelea ugonjwa wake, kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo Mungu anapenda tuangalie ni yapi yaliyo mapenzi yake kwa sababu ya tatizo. Katika kitabu cha Habakuki, nadhani ni sura ya pili, Habakuki alipopata tatizo alitaka sana kujua yaliyo mapenzi ya Mungu katika tatizo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutamani kujua yaliyo mapenzi ya Mungu katika tatizo fulani bila kuangalia ukubwa wa tatizo. Kwa sababu tunapoangalia ukubwa wa tatizo hatutamtegemea Mungu tena, lakini tunapoangalia ukubwa wa Mungu hatutaogopeshwa na tatizo. Nataka kusema ya kwamba Yesu alipomkuta yule mgonjwa, mgonjwa alianza kuleta mambo mengi yaliyosababisha yaliyomchelewesha asipone, lakini baadaye alikuja kupona na mambo yakawa vizuri. Kwa hiyo wokovu ni sasa, wokovu ni leo. Achana na mabaya kwa sababu yatakupeleka pabaya. Kubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.